J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia.
Tumepigwa lungu tatu. Kama wao wanavyoingiaga kwenye mfumo tunawapiga. Hii fair play. Fair play imeniuma.
Labda
Kufunga kuna uma, ila hii hapa hii nawapongeza sana mashabiki wa Simba. Nawapongeza sana, wana uvumilivu sana, kufungwa kuna uma.
umeona
Ila wenzetu hawashazoea. Ila kufungwa kunauma.
labda
Ila fair play, hakuna muda wa kulaumu, tumefungwa mpira.
Tumefungwa, tumekubali matokeo, na hayo ndio matokeo ya mpira, lakini injinia, tunakuomba beki ya kati, chonde chonde, beki ya kati atuongezee mtu pale.
Wakati msimu huu unaanza, wimbo ambao wananchi walikuwa wakiimba kwa pamoja ni ngoma ya Harmonize ambayo ilikuwa ikisema kwamba Yanga hii itafungwaje. Wananchi walifurahia sana Mwananchi Day. Lakini Yanga hii itafungwaje? Maswali hayo yote yamekuja kujibiwa na Azam FC na Tabora United katika dimba la Azam Complex Chamazi. Na jana tumeshuhudia Tabora United wakikabidhiwa kitita cha shilingi milioni 20 na mkuu wa mkoa wa Tabora kuipongeza kuifunga Young Africans mabingwa mara 30 ligi kuu Tanzania bara. Moja ya matukio ya kushangaza na kukumbukwa kwenye ligi kuu Tanzania bara ni mabingwa wa Tanzania bara Yanga kufungwa mara mbili mfululizo, kitu ambacho kimewaacha mdomo wazi mashabiki na wapenzi wa timu hiyo. Ilifungwa bao 1-0 dhidi ya Azam FC Jumamosi ya Novemba 2 mwaka huu kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam, kabla ya kuchabangwa bao 3-1 dhidi ya Tabora United Alhamis ya wiki iliyopita. Kipigo cha pili ni kikubwa zaidi kwa timu hiyo, ambapo si mara nyingi sana kwa timu kubwa kama Simba na Yanga kupoteza kwa idadi kubwa kama vile ambavyo imekuwa pale Azam Complex dhidi ya Tabora United. Yalikuwa ni mabao mawili ya Offen Chikola dakika ya 19 na dakika ya 45 na bao la Nelson Munganga dakika ya 78, huku Clement Mzize akifunga bao la kufutia machozi dakika za majeruhi, Tabora United ikiibuka na ushindi wa bao 3-1. Kilikuwa ni kipigo kikubwa cha sita kwa timu hiyo kwa misimu 17 iliyopita ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Katika makala haya na kuletea matokeo ya mechi ambazo Yanga Africa ilikumbana na vipigo vikali na vipigo vikubwa kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara kuanzia msimu wa mwaka 2008-2009. Kipigo cha kwanza ambacho Young Africans walipokea ilikuwa ni msimu wa mwaka 2008-2009, Young Africans dhidi ya Villa Squad, ambapo Young Africans alikufa kwa bao 5-4. Ulikuwa ni mchezo wa mwisho wa kumaliza ligi kuu msimu wa mwaka 2008-2009 uliochezwa kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, Yanga ilipokubali kipigo cha bao 5-4 dhidi ya Villa Squad iliyokuwa ikijipapatua kubaki kwenye ligi kuu Tanzania Bara. Mechi hiyo ilichezwa Aprili 27, 2009, ambapo mabao ya Villa Squad yalifungwa na Chesido Matthew aliyepachika mabao mawili, Jackson Makweta, Mao Aniu na Ali Msigwa wakimalizia kuwakandamiza Young Africans. Mabao ya Yanga yalifungwa na Boniface Ambani aliyefunga mawili, Bernard Mwalala na Idi Moshi. Kipigo cha pili Young Africans dhidi ya Simba Sports Club msimu wa mwaka 2009 na 10. Msimu uliofuata Yanga ilikutana na kichapo kingine kikubwa cha bao 4-3 dhidi ya watani wao wa jadi Simba Sports Club kwenye mechi iliyochezwa Aprili 18, 2010 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Ulikuwa ni msimu wa ligi kuu 2009-2010, huku mabao ya washindi yakifungwa na Uhuru Selemani, Musa Hassan Mgosi aliyepachika mabao mawili na Hiral Echesa aliyefunga bao la ushindi dakika za majeruhi. Mabao ya Yanga yaliwekwa kwenye nyavu na Jerry Tegete aliyefunga mawili na Athumani Idichuji. Kipigo cha tatu takatifu ambacho Yanga walikutana nacho ni mechi ya watani wa jadi dhidi ya Simba msimu wa mwaka 2011-12. Kipigo kingine kikubwa ambacho Yanga walikipata kilikuwa tena kikubwa zaidi ni dhidi ya Simba Sports Club. Safari hii ulikuwa ni msimu wa mwaka 2011-2012 kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, mechi iliyochezwa uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Ilichezea kipigo cha bao 5-0, mchezo uliopigwa Mei 5 mwaka 2012.
ambapo Simba ilipata mabao yake matatu ya mikwaju ya penalti zilizofungwa na Felix Sunzu, Juma Kaseja na Patrick Mafisango ambaye kwa sasa ni marehemu, na penalti zote zilipatikana baada ya mchezaji hatari kipindi hicho aliyekuwa akichezea kama winga wakati mwingine kama striker Emmanuel Okwi kuangushwa ndani ya eneo la hatari, na Mganda huyo alifunga mabao mengine mawili katika mchezo huo. Kipigo cha nne ambacho Young Africans walikutana nacho au walikumbana nacho ulikuwa ni msimu wa mwaka 2012-13 dhidi ya Mtibwa Sugar, wakati Young Africans ikiongozwa na kocha Mbelgiji anaitwa Tom Saintfiet. Yanga ilikumbana na kipigo cha bao 3-0 dhidi ya Mtibwa Sugar msimu wa mwaka 2012-13 katika mchezo uliochezwa Septemba 19 mwaka 2012 uwanja wa Jamhuri Morogoro. Katika dakika ya 12 tu Dickson Daudi aliifungia Mtibwa bao la kwanza kabla striker tegemeo wa timu hiyo wakati huo ambaye alihamia Yanga anaitwa Hussein Javu kufunga mabao mengine mawili dakika 45 na dakika 77. Kipigo cha mwisho kikubwa takatifu ambacho Young Africans walikutana nacho ni dhidi ya Kagera Sugar au Kagera Sukari msimu wa mwaka 2019-2020. Ilikuwa ni Januari 15 mwaka 2020 uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Yanga iliangukia pua kwa kuchabangwa bao 3-0 dhidi ya wageni Kagera Sugar. Mbelgiji Luc Eymael ndiye alikuwa anaifundisha timu hiyo ambaye alishindwa kuwazuia vijana wa Kagera Sugar kupata ushindi mnono katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa mwaka 2019-20. Yusuf Muhiru aliipatia Kagera Sugar bao la kwanza dakika 13 kabla ya Ali Ramadhani Kagawa kufunga bao la pili, na aliyeshindilia msumari kwenye jeneza la Yanga alikuwa ni Peter Mwalyanzi aliyefunga bao la tatu. Hivyo ndio vipigo vitano vikubwa ambavyo Young Africans wamekutana navyo kabla ya kuja kupigwa na Tabora United bao 3-1 kwenye dimba la Azam Complex Chamazi, ambapo ni msimu huu 2024-25.
Tumezidiwa. Tumezidiwa na tumekubali tumefungwa. Siku zote usimdharau mpinzani. Tuliingia kwa kujiamini kwa sababu tulisema tuna timu kubwa, lakini leo hii Tabora walikuja kwa ajili ya kupambana. Kufungwa unauma. Ila fair play, hakuna muda wa kulaumu, tumefungwa mpira.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.